Hello, habari zenu. Kwa mara nyingine tena Mahenge Junior nimerudi katika jukwaa letu la kukumbushana. Leo hii nahitaji kuwakumbusha ama kuwashauri ama kuvishauri vyama vyote vya upinzani nchini Tanzania, lakini especially Chadema. Nazungumzia Chadema kwa sababu chenyewe ndio chama cha pili kwa ukubwa ama cha pili kwa kuwa na wanachama wengi nchini Tanzania. Ya Chadema mmeaminisha wananchi wa Tanzania kwamba nyinyi ni chama ambacho mna uwezo wa kushika dola na kuiongoza nchi. Ya hayo ndio mawazo yenu na ni kweli mnaweza mkafanya hivyo. Lakini kuna baadhi ya maeneo mnayumba kama Chadema. Sasa kwa kuwa nyinyi ni washauri wazuri sana, mnapenda kushauri vyama vingine, na sisi kama Watanzania tunatumia haki zetu za kidemokrasia kama ambavyo nyinyi mnatumia kushauri vyama vingine. Sasa tunaamua kuwashauri nyinyi. Katika ushauri wangu nitazungumzia mambo matatu. Chadema, ili mfanikiwe, mjipange katika mambo haya matatu. Yako mengi, kama nitapata muda wa kuyazungumzia nitazungumza, lakini nitazungumza mambo matatu ambayo mkitulia nyinyi mnaweza mkashika nchi na mkaongoza. Jambo la kwanza, Chadema mjitambue kwa maana ya mpunguze miemko ya kudharau wengine. Yaani wanachadema mnaongozwa na vibri, mmeongozwa na dharau, mnaongozwa na matusi. Mtu anapowashauri, anapojaribu kuwa against na nyinyi, mnamshambulia kwa matusi. Hakuna chama duniani chenyewe kujibu hoja kwa matusi. Chama kinajibu hoja za msingi. Mnapoambiwa kwamba nyinyi sio chama kinachoweza kuongoza nchi, basi mtoe sababu, mtoe maneno mazuri, mtu yule ambaye aliyekupinga aamini kwamba kweli nyinyi mmekomaa. Lakini hapa mnaonekana Chadema hamjakomaa. Unaweza ukawa unaongea jambo kwa nia njema, kushauri tu, lakini kinachofuata ni matusi. Hili ni jambo la kwanza Chadema linawasumbua, mbadilike. Lakini jambo la pili, Chadema ni watu ambao mipango yenu haiko kwa ajili ya nchi. Mipango yenu mingi sana iko kwa ajili ya chama. Mipango yenu mingi sana ipo kwa ajili ya watu wachache. Yaani kwa mfano mnaweza mkaandaa mpango kwa ajili ya Chadema tu, kukua Chadema kama Chadema. Mnaweza mkapanga mpango ndani yenu ni kukuza yani viongozi wenu tu basi. Sasa hapa hamwezi kupata ushawishi mkubwa. Mwisho wa siku mtaendelea tu kuandamana, mtaendelea tu kutukana watu, mtaendelea kutaka huruma kwa nchi mbalimbali. Hamtawahi kushika nchi kwa hii tabia yenu ya kuandaa mipango. Kwa mfano hata hii ya no reforms no election, huu ni mpango sio wa nchi kiukweli. Huu sio mpango wa nchi. Ndio maana humu ndani ya Chadema kuna watu wanatoka sasa. Unaona eh? Wanatoka kwa sababu huu mpango sio wa chama, sio wa nchi, ni mpango wa chama unaohusisha watu wachache. Hiyo swala la kwanza, kwa nini watu wanatoka ndani ya Chadema kupitia mpango wenu huu wa no reform no election? Lakini kama ni kweli ni mpango wa nchi, basi vyama vyote vingeunga mkono, kwa sababu viko vyama zaidi ya 19 ama 20, zaidi ya vyama 19. Sasa kwa nini msiungwe mkono na vyama vyote hivi? Sasa kwa hii kauli yenu ya no reforms no election, kwa sababu hizo reforms ambazo mnazipigania nyinyi zinamuhusu kila mtu ambaye anashiriki kwenye chama, kwa maana ACT Wazalendo inamhusu, CUF inamhusu, CCM inamhusu, yani vyama vyote vinawahusu. Kama mpango huu ni wa vyama vyote ama wa nchi, kwa nini kwanza ndani ya Chadema kuna watu wanaondoka? Kwa nini hivi vyama vingine vimeshindwa kuunga mkono? Sasa hii ni sehemu ya pili, kwa maana nyinyi mnakuwa mna mipango ya kuinufaisha Chadema peke yake ama baadhi ya wanachadema ambao ni viongozi tu. Hii ni sehemu ya pili ambayo nyinyi hamna mpango. Lakini katika hapo hapo swala la mipango, nyinyi hamwezi namna ya kuweka viongozi. Labda naweza nikasema ndio la tatu. Yaani Chadema hamna uwezo wa kuona ni nani anastahili kwa kipindi gani. Yaani nikimweka huyu kwa kipindi hiki atapita, nikimweka huyu kwa kipindi hiki atapita. Na maanisha kwamba mnatakiwa mlete viongozi, sio wanasiasa. Mlete viongozi kwa jamii, mlete viongozi kwa nchi, ili tumuone, tumsikilize, tumkubali. Kwa sababu kuna wengine hawana vyama, lakini wamejiandikisha, wanatamani kupiga kura. Ile kura yake ina hang, umeelewa?
Sasa utatumia akili gani wewe mwanachadema kuichukua kura ambayo huyu sio mwanachama wako lakini akupigie kura? Sasa ili upate kura yake lazima umlete mtu ambaye yeye binafsi anaridhika naye. Hawezi tu kukuchagua kwa sababu ni Chadema. Ndio maana wakati mwingine inawezekana hizi kura ambazo zina hang zinahamia CCM nyingi, alafu nyinyi mnasema mnaibiwa, kwa sababu hawa wenzenu wana akili, na maanisha kwamba hawaleti mtu ili mradi tu wanamleta. Kama walifanya hivyo ni miaka ya zamani. Umeona, miaka ya zamani walileta mtu yoyote wanamweka, tunamchagua anaenda. Lakini kwa sasa hivi CCM wana akili, hawezi kumleta tu ili mradi huyu ni mwana CCM. Hapana, wanaangalia, je, huyu mtu anauzika? Huyu mtu tukimweka hapa, je, anaweza akalinganishwa? Yani anaweza akaleta ushawishi? Anaweza akapambana? Ndio anatuwekea dude hapo pap, nyinyi mnaanza kugombana nalo. Lakini Chadema mnatuletea mtu ambaye ni mwanasiasa, ingawa hata CCM wako wanasiasa, lakini wanasiasa wao afadhali unakwenda na matendo kuliko nyinyi mnatuletea mtu ambaye yani yeye ni kuongea sana, lakini vitendo hakuna. Lakini tuleteni mtu sawa, tunakubali nyinyi ni Chadema, mmeona anafaa, basi mlete mtu mwenye wasifu mzuri ambaye labda amepitia ngazi fulani, ngazi fulani, ngazi fulani tokea huko, hata kama alikuwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, alikuwa diwani, alikuwa mbunge. Sasa huyo mtu mtakapomleta kwetu, tuanze kumfuatilia kutokea chini mpaka hapa ambako mnatuletea sisi wananchi. Je, anastahili kwa kiongozi? Mimi siamini kama marais wote wa CCM wanaopita walikuwa marais. Hapana. Kuna ngazi fulani walipitia, kuna wengine walikuwa madiwani labda, ama walikuwa wabunge, wakaja kuwa mawaziri. Mwisho wa siku tukaletewa mbele yetu, tukaona, tukarudi nyuma kufuatilia kuona huyu ni nani. Kwa mfano niwape mfano mmoja wa Magufuli. Unaona, Magufuli alipoletwa, watu wengi ambao wamemfahamu Magufuli waliona kwamba uchaguzi umekwisha tayari, kwa sababu watu walimwangalia Magufuli katika maeneo mengi. Walimwangalia Magufuli hasa kwenye nafasi yake ya uwaziri, yani katika wizara zake alifanya nini, na hicho ndicho ambacho CCM wanawazidi nyinyi, kwamba unaona waliona uchaguzi wa mwaka 2015 ule ulikuwa ni uchaguzi mgumu sana, na baada ya kuona wamemtoa, yani baada ya kumpiga chini Bwana Lowassa marehemu, wote ni marehemu, Mwenyezi Mungu awarehemu, wakaona waweke kitu gani? CCM sio wajinga wamweke mtu yeyote. Inawezekana Magufuli alienda pale by mistake tu. Inawezekana labda wana CCM hawakutamani Bwana Magufuli awepo pale. Labda inawezekana Magufuli hakustahili kuwa rais, lakini kwa sababu wao jamaa walitamani wapite kwenye daraja hilo, wakamtumia Bwana Magufuli. Na nyinyi mlitumia akili nzuri kweli kumchukua Bwana Lowassa. Pamoja mlisema huyu bwana ni mwizi, mtu mchafu, mlimsafisha. Mwisho wa siku Bwana Lowassa alishindana na Magufuli. Hapa namaanisha kwamba mlileta mtu sahihi. Huyu mtu Bwana Lowassa alipigiwa kura na Watanzania wengi. Sizungumzi wanachadema wengi, Watanzania wengi, wakiwemo wana CCM, wakiwemo ACT Wazalendo, wakiwemo Chadema, yani hata wale ambao watu wasiokuwa na vyama walimpigia Lowassa kwa sababu tayari ni mtu ambaye anauzika. Lakini nyinyi tatizo lenu mnamleta mtu yeyote kwa sababu tu ni mwanasiasa. Mnamleta mtu kwa sababu tu anajua kuongea. Ndio maana yanawakuta haya. Mimi mawazo yangu ama ushauri wangu, badilikeni katika haya maeneo matatu. Yako mengi siwezi kueleza hapa, lakini haya ni mambo muhimu sana. Msiendeshe chama kwa mihemko, yani mihemko, yani utaona mtu anatoa wazo basi nyinyi mnakuwa na mihemko. Kwa mfano kama mimi natoa mawazo kwa kuwasaidia. Sasa kama mtu mwenye akili timamu anakaa anaona ni kweli anachokizungumza, tukifanyie kazi. Na mnatakiwa pia muige kupitia vyama vingine. Kwa mfano mnatakiwa hata kuiga kutoka CCM. Wenzenu CCM pia inawezekana wanaiga kutoka kwenu. Ndio maana mnapolalamika hakuna madaraja, hakuna barabara, hakuna sijui kitu gani, wao wenzenu wanatekeleza. Maana yake wanasikia kauli yenu, wanaifanyia kazi, wakiona ina maana wanaenda nayo mezani, wanaenda nayo kwa field, inazaa matunda. Sawa? Lakini nyinyi mnashupaza shingo kwa vitu ambavyo havina maana. Mnatamani kushika nchi kwa sympathy, yani huruma ya wananchi. Yani mwananchi tu akae aseme ah, maskini Tundu Lissu. Yani mnatamani mpate kura kwa sympathy. Hicho kitu hakipo duniani kote. Watu wanachagua viongozi kutokana na akili, kutokana na uzalendo wake, kutokana na namna ambavyo anauzika.
Hawachagui kiongozi kwa sababu tu ya huruma, labda huyu bwana alipigwa risasi ama huyu bwana ni hivi. Unaona? Sasa Chadema kama mtaamua kujifunza kwa haya mambo, nyinyi mtafika mbali. CCM wenzenu ni kweli mnasema wanawaibia kura. Inawezekana. Inawezekana kwa sababu nyinyi ndio mko kwa ground, mnajua kila kitu. Sisi wengine tuko nje. Lakini hata tukiangalia katika jicho la tatu, tukiwaangalia vizuri, tunaona kabisa kwamba Chadema kweli mnashindwa labda kwa kuibiwa. Lakini kama kweli inatokea mnaibiwa, nyinyi mnaibiwa ni sehemu chache sana. Na hata tukihesabu hizo kura ambazo nyinyi mnaibiwa na hao CCM, kama ni kweli mnaibiwa, hasifiki hata mkoa mmoja. Yaani tu. Kwa hiyo hawa jamaa hata kama wanawaibia, wanawaibia kwa sehemu chache sana. Sasa mimi nadhani msitembelee na upepo huo wa kusema sisi tunaibiwa kila mwaka, tunaibiwa kila mwaka. Kuna mambo ya kujifunza kama chama. Yaani mkae chini mjifunze mnafeli wapi. Apart from kuibiwa, labda kweli mnaibiwa, lakini je, kuna sehemu nyingine inawezekana mnaumia zaidi, yaani mnajiumiza wenyewe bila kujitambua, ama mnatambua ila mnashupaza shingo na kujiona nyinyi ni mahodari. Na kinachowalewesha sana ni hizi sifa. Kama hivi mnaona watu wa dini wanakuja mbele yenu, wanawanadi nyinyi mmeonewa. Unaona, haya kuna wasomi mbalimbali wanabaki upande wenu. Tukienda mbali, haya mataifa mbalimbali ya Ulaya yanakuja yanawaombea, labda na wenyewe yana benefit chochote kutoka kwenu, ama yanategemea fadhila kutoka kwenu, yanawaona kama nyinyi mnaonewa. Na nyinyi kwa sababu hamtumii busara na hekima kuona sasa ni kweli tunaonewa, ni kweli tuna nguvu, kwa sababu hata wewe mwenyewe lazima ukae pembeni ujipime, je, nina nguvu ya kupambana? Kama huna nguvu, basi jitahidi useme ukweli kwamba mimi sina nguvu, kuliko kutegemea sympathy, kutegemea watu waje wawasemee. Sio kweli. Ili mkue kama Chadema, mnatakiwa nyinyi kama Chadema mpange mikakati kama hiyo kuleta wagombea. Kwa mfano kama uchaguzi wenu, ni kweli mmefanya uchaguzi wa kikatiba kabisa, yani mmemtoa Bwana Mbowe, yuko Tundu Lissu. Sasa angalieni matokeo ya Tundu Lissu sasa. Chama kinachojinadi kila siku kinakuwa. Mimi naamini kukua kwa chama, okay, mapato yanahusika, lakini kukua kwa chama, wanachama kuongezeka siku hadi siku. Mimi naamini Chadema haikuanza na wanachama ambao sasa hivi nyinyi mko nao. Lakini kila kukicha, kutokana na sera zenu, watu walikipenda chama cha Chadema, kimekuwa na watu wengi sana. Sasa watu wakishuka manake mnapanda, yani watu wakijitoa kwenye chama manake mnapanda, mnashuka. Naona kuna viongozi mbalimbali wakubwa baada ya kusikitika haya makundi yanayotoka ndani ya Chadema kwenda nje, baada ya kiongozi kusikitika na kuona kwamba huu ni mtihani kwenu, ana tweet ama anaongea kwenye mkutano, wacha waende. Sasa kweli nyinyi mnajitambua kweli? Eh? Manake wewe ni mfanyabiashara, umenunua nazi ama unafanya biashara ya magari, sawa eh? Gari tano zinaungua moto, unasema acha ziungue, yani hizi tano hazina maana. Sasa kwa nini zilikuwa kwenye chama ama kwa nini zilikuwa kwenye yadi yako ufanye biashara? Manake ile ni faida yako brother, eh? Ile ni faida, lazima usikitikie. Kama gari tano zinaungua, hata kama itaungua gari moja, hiyo ni hasara kwako. Sasa wanachama 80 wanatoka kwa wakati huu mmoja. Hao wamejitokeza hadharani tu, wanasema sisi tunatoka na ni viongozi. Wewe unasema acha waende. Unadhani wale watakuwa na watu wangapi chini hivi? Katika watu 100 ambao wametoka Chadema, wao wanatoka labda waliwahamasisha watu wawili wawili tu. Tupige tu mahesabu ya haraka haraka. Kila mwanachama mmoja awe ameingiza wanachama wawili ndani ya Chadema. Unadhani hapo mtakuwa mmepoteza wanachama 100 tu peke yake? It means katika hiyo 100 ongezeni wanachama tena 200 labda. Kwa hiyo wanachama 300. Sasa kama yatatoka makundi manne, matano ambao 100 100 80, maanake mnapoteza wanachama wengi, au ni wengi sana. Kisiasa hata kura moja ina maana sana. Sasa inawezekana vipi wewe unasema acha waende? Ndio maana nasema kwamba nyinyi hekima zenu bado ni ndogo sana, cause mnaendeshwa na mihemko. Mimi nadhani ukifukuzwa na chizi ama nguo ikikuvuka ukweni, usikimbie, chuchumaa. Nyinyi Chadema msishupaze shingo tu kung'ang'ania mambo ya vurugu kwamba eti no reform no election. Labda Tanga mmepata wafuasi wengi wameingia, wamekuja kushangilia, mnaona kwamba Tanzania nzima inawapenda. Si kweli. Kuna muda na nyinyi mjiongeze, kama mnataka kweli kukua na kama kweli mnataka nchi, muwe na mipango madhubuti ili mfikie malengo. Sasa tuangalie leo kama chama kinakuwa kweli. CCM wanapoteza watu wangapi sasa hivi? Yaani mtuambie kwamba ni kuna wanachama wangapi wa CCM wanatoka, yani kutoka CCM kwenda vyama vingine vyovyote, eh? Alafu mjiulize, je, ACT Wazalendo ni wanachama wangapi wanatoka kwenda vyama vingine? Lakini chama gani kinachopunguza wanachama? Kwa hiyo hawa wanachama ambao mliwapata mwaka 2020 Kutoka kwa Lowassa, kwa hiyo wanarudi tena kule. Kwa hiyo Chadema inazidi kufifia. Upande wangu, yani ushauri wangu mwingine kwa mtu yeyote mwenye ndoto za kufanya siasa ili aje kuwa kiongozi mwema, aje kuwa mtu mzuri katika taifa hili, Chadema kwa sasa sio jukwaa sahihi kiukweli. Huu ni ushauri mwingine wa pili, kwa maana msiposhindwa kujipanga, ama kama wewe mwanachadema umenielewa vizuri, lakini wa viongozi wenu wanashindwa kujipanga, Chadema sio jukwaa sahihi kwa sasa. Yani sio jukwaa sahihi kwa sababu tunajua historia ya nchi yetu. Vyama vikubwa Tanzania sio Chadema, hakikuanzia Chadema. Chama kikubwa ambacho kilikuwa kinaongoza kinatikisa nchi, TLP. Nakumbuka enzi hizo Bwana Mrema alikuwa yeye akienda sehemu gari yake haiwashwi, ilikuwa gari yake inasukumwa. Mrema alikuwa ndio rais wa nchi hii kwa miaka hiyo, ni chama kikubwa hakishikiki. Lakini mjiulize, je, CUF kilikuwa ni chama kikubwa kina Ibrahim Lipumba? Hao ni watu ambao lazima tunawaheshimu, wameitikisa nchi hii. Sasa kama hivi vyama vyote sasa hivi vimeanza kuungaunga vyenyewe, Chadema kimekuwa ni chama cha aina gani chenyewe ndio kiwe stable kiasi hicho? Maana yake kama kuna mistakes zimefanyika kwa vyama vingine, hiyo TLP na CUF na vingine ambavyo vilikuwa na vikashuka, ndio nyinyi mnatakiwa mjifunze vilipanda vipi na vimeshuka vipi, na nyinyi mjiulize ni kwa nini wanachama 80 hawa wanaondoka. Na ukweli ni kwamba wanaongea kila sehemu, ukisikia wametoka 80 wanaongea ukweli, kuna 1 2 3. Sasa kwa nini na nyinyi msikae mkafanyia kazi hayo mambo ili muendeshe gurudumu la siasa? Sasa inaonekana Chadema mko kwenye siasa kwa miaka mingi, miaka zaidi ya 20, lakini hamjifunzi siasa. Sisi wengine wa nje ambao hatuna vyama tunaamini kabisa kwamba labda ama tutaamini kwamba ama tunaaminishwa na mambo yenu kwamba hamko kwa ajili ya kujenga chama, yani kama chama ama kukomboa nchi, nyinyi mko kwa ajili ya maslahi yenu binafsi, yani kama ni genge fulani ambalo la madalali, yani kwa maana mkiuza nyumba na nyinyi mpate cha juu, maisha yaendelee. Ukiuza gari upate cha juu, maisha yaendelee. Kwa hiyo inawezekana mnataka tu mkamate nchi ama sehemu fulani ili maisha yenu yaende, sio kumfikiria mwananchi. Sasa nasikitishwa sana kuona wanachama 80 wanatoka siku moja. Yaani wewe kiongozi una tweet acha waende. Viongozi yani wanachama 100 kwa chama chako wanatoka same time. Wewe unasema eti acha waende. Sasa kweli ni kiongozi unajitambua? Na wewe mwanachadema kweli unasema ni kiongozi unayemjua kweli ndio kiongozi ambaye anaweza kukuongoza? Sasa kama mwanachama wake anaondoka, anakwenda, anashindwa kusikitika. Je, siku akija kushika nchi akiona kipande fulani cha Morogoro chote kimemezwa ama kipande cha Tarime kile cha wapi kimechukuliwa na Uganda, kwa hiyo anaweza akakipigania iko kipande kusema hii ni Tanzania. Maana yake atakiacha kiende kozi huko sasa hakimuhusu. Atasimamia yale maeneo ambayo yeye anapata riski, ambayo yeye anaona anaweza akatumia nguvu zake pale. Sasa viongozi kama hawa hawapo. Narudia tena kusema Chadema bado mna nafasi, lakini mjifunze hata kwa hawa CCM. Mjifunze sana jinsi ya siasa zao. Wenzenu ni wapole, huwezi kumsikia mwana CCM akitukana tukana watu ovyo. Hata kama unaongea maneno makali kiasi gani, wao wanakuja na hoja tu. Mama Samia sio hivi, umetukana umetukana, mwisho mwenzako anakushushia mdaraja huo, pup, daraja la sibu sisi ama si wapi hilo. Umepiga kelele anakushushia ndege hizo pup. Hata kama tunasema eti zinaendeshwa kwa hasara, lakini hivi hizo zote ni tunu za nchi. Nchi yetu inaheshimika kwa vitu kama hivyo mbalimbali. Nchi yetu sio kama zamani labda ilikuwa maskini sana, hapana. Nchi yetu inakuwa. Hata hawa ambao wanawapigania wakati fulani inawezekana wanawacheka. Kozi wanaifuatilia Tanzania, wanaona maendeleo yanaenda kwa kasi. Wanaweza kujiuliza hawa wengine wanalalamika nini? Kwa sababu kama hali ya uchumi ngumu sio Tanzania peke yake, kwa sababu nyinyi Tanzania baadhi hamtembei. Nendeni Malawi. Tukisema Tanzania ni tajiri, Tanzania inajiweza, ama mnasema Tanzania si nchi salama, unalinganisha na nchi ipi? Nenda Malawi, nenda Zambia, nenda Zimbabwe, nenda hapo Kenya mnapohusifu kwamba kuna katiba nzuri. Nendeni huko muone maisha yao. Nenda Sudani, unaona? Nenda Somalia, nenda Burundi, nenda Rwanda, nenda Kongo, huko ndipo. Yaani utaona kabisa kwamba Tanzania ni nchi ambayo ni salama, ni nchi ambayo hata kama kuna mambo yanafanyika mabovu ni afadhali kuliko kujifanya kwamba Tanzania si nchi salama. Sasa nyinyi wa Tanzania ambao mnafuatafuata mkumbo, jitahidi mbadilike, kwa sababu mtajiumiza ama mtakuwa mnatetea watu, mtatetea maslahi ya watu. Tanzania haitaki wanasiasa, haitaki kuongozwa na wanasiasa, inataka kuongozwa na viongozi wenye uzalendo.
Hata kama tunaona Mama Samia kweli hafai, basi tumtafute kiongozi mzalendo mwenye mipango, sio Chadema. Kwa hiyo ndugu zangu, nyinyi ni watu wa kutukana, mimi nitakaribisha matusi. Kama mtatukana, tukaneni, kwa sababu hakutakuwa na matusi mapya ambayo nimeshawahi kutukanwa ama na mimi mwenyewe nimeshawahi kutukana wengine. Sasa mimi mkinitukana mnitukana, lakini ukweli nimezungumza kwa nia safi ili kuwasaidia kama Chadema. Ingawa mimi si benefit, labda mpate nchi muifanye hiyo nchi bora, huenda nikasema naweza nikapata benefit, lakini kwa sasa sioni kama Chadema ni jukwaa sahihi. Lakini mkiendelea kushupaza shingo ni kwa sababu mnategemea sympathy za wazungu, mnategemea sympathy za watu wa dini, mnategemea sympathy za wasomi. Haya, endeleeni, sisi tuko hapa tunaona. Lakini ukweli ni kwamba Chadema ni jukwaa ambalo linayumba. Simamieni hii misingi mitatu, mtavuka. Lakini mkiona nyinyi ndio mnaweza, maanake nyinyi mpo na madaktari Chadema, kuna wanasiasa Chadema, kuna wanasheria Chadema, kuna kila aina ya viongozi, wakati hamna mnachokijua. Sasa sisi tunashauri kama Watanzania wenye nia safi, ni Watanzania tunatumia haki yetu ya kidemokrasia kushauri, kutoa maoni yetu. Ndio maana tunaamua kutoa maoni kwa ajili ya kuisaidia nchi ama kuisaidia chama cha Chadema kije kuwa chama bora duniani, sio Afrika wala Tanzania, duniani. Kama wewe ni mwelewa utakuwa umenielewa, lakini kama wewe ni mtukanaji, karibu, uwanja uko wazi, tukana matusi mapya. Yale ya zamani tunayajua, tafuta mapya na sisi tujifunze, tukatukane wengine. Asante.